Mbele yako nainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu.
We bless the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Yes.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu, mbele yako nainama, mimi ninakuabudu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi kwa wale ambao tuko Tanzania, tuko East Africa na maeneo mbalimbali ya ulimwengu kama by some parts of England.
Encore, encore. Pas plus loin.
Asubuhi hii tunapoenda kuanza maombi yetu ya siku 5 siku ya leo, I felt a push ambayo Mungu amenisukuma kuweza kuanza maombi asubuhi, ili pia kuencourage wale ambao walikuwa na mpango wa kufunga. Inawezekana something has happened and you feel like adui anaweza akaingia kukusisitiza kwamba haina haja, haina haja. So because this is very serious thing ambacho Mungu amenisemesha kufanya, is even push me to like, hey, pamoja na kwamba you're sleeping late, but get up and pray with these people ili waweze kujoin maombi haya. Na inawezekana pia nawe umeamua kufunga pamoja nasi. Tunapokuwa tunafunga wanaume ambao tulijaliwa watoto before marriage. Tunapoingia kwenye maombi ya rehema, you can also connect pamoja na maombi ulionayo. Wiki hii tutakuwa na maombi ya siku 5 kuanzia leo Jumatano mpaka Jumapili. Kwa hiyo karibu sana uweze kuomba na sisi. Na asubuhi leo session hii fupi sana itakuwa ni special for prayers. Tutakuwa na maombi maalum ambayo baada ya hapo nitayapost pia kwenye social media outlets za kwangu ili tuweze kwenda pamoja. Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Habakuki chapter 3 verse 2. This is one of the scriptures we'll be doing this morning. Anasema, E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Sema, katika ghadhabu kumbuka rehema. In wrath remember mercy. Leo tunaanza na maombi ya rehema, kuomba rehema, kuomba rehema, kumsihi Mungu rehema katikati ya kila hasira ambayo tulisababisha kwenye maisha ya watu, hasira tulisababisha kwa wazazi, kwenye familia, whatever kind of wrath we caused, may God remember mercy. May mercy replace every kind of wrath. Rehema iweze kureplace kila aina ya hasira na ghadhabu ambayo tulisababisha, and we were supposed to suffer because of that. Wako watu ambao kazi zao zimekufa, biashara zimesimama kwa sababu ya laana iliyotamkwa na maisha yao yameharibika. So as we are praying today, we ask God, in wrath, remember mercy. Katika ghadhabu, kumbuka rehema. Katika ghadhabu, Jehova, kumbuka rehema. Nawe pia unaenda kuomba na sisi pia, inawezekana una changamoto zako and you're starting to pray. It's good to start with repentance. Kumsihi Mungu rehema, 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 rehema kwa jina la Yesu. In wrath, remember mercy. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, and it doesn't matter, haijalishi umefanya nini. As long as you can remember to repent, eh? Unapokumbuka kutubu, God is happy with you. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 inasema, basi tubuni mkarejee, So God is expecting you to repent and come back. God is always expecting you to repent and come back. Unapokuwa umepotea, the best thing you can do is to return, sio kuendelea mbele, kwa sababu huwezi kuendelea kusonga mbele katika upotovu baada ya kuwa umeshakosea. What you need to do is to repent and return. Return, rejea. Nitakupa mfano. Ninapokuwa mbali na nchi yangu, napokuwa nchi mbalimbali nazokuwa, huwa napenda kutembea so I can know the city, connect na watu na culture ya kule. So like recently Jumamosi nilikuwa Kampala, na nilipokuwa Kampala Jumapili nikaamua kwenda kanisa ambayo nilisikia kwenda. So I took Uber, nikachukua Uber nikaenda kanisani. Na baada ya kutoka kanisani, because I knew the name of the church, kwa hiyo nikaandika kwenye location, nikapelekwa na Uber. So saa ya kurudi hotelini kwangu nikachukua Uber nyingine, na kwa bahati mbaya dereva niliyomchukua hakuwa anafahamu hoteli yangu ilipo. So nilikuwa huwa kawaida huwa na kariri junction ambayo natumia maeneo ya jirani na hoteli niliyopo, na kariri vitu mbalimbali ili niweze kurudi sehemu nayoenda. Kwa hivyo najua jina la eneo na mazingira ya pale mbali na hiyo hoteli ili niweze kurudi. So tulipokwenda nikawa nimepatia njia kwa usahihi, lakini kuna sehemu moja tu palikuwa pana kona ya kukunja, I lost it na dereva haifahamu. So tukapitiliza kona ya kukunjia, we went further ahead. Nikamwambia dereva no, huku tunakoenda siko, kwa sababu najua maeneo yote ya pale hotelini kwangu nimeshatembea kwa mguu to know, kujua mazingira. That's what I do whenever I go to any country. Kwa hiyo nikamwambia no, tugeuke turudi. Let's go back to the junction tuliyokunjia ili tuanzie kutoka pale. What's my point? Unapojua umekosea, you have to return. Unapojua umekosea, uendelee na upotovu. Unapojua umekosea, the best thing you can do is to go back. Jambo muhimu la kufanya baada ya kujua umekosea ni kurudi. Return. Tubuni mkarejee, mkarejee, mkarudi. Return. Return. Rudi. Kaanze upya. Katengeneze na Mungu. Katengeneze na Mungu. Katengeneze na Mungu. And that's what we are doing this week. Siku hizi 5 ni muhimu sana kwa maisha yetu wanaume na hata wanawake. Yoyote mtu ambaye unajua inawezekana wewe kesi yako sio hii ya kwetu, lakini there's something you've done, you've gone far, umeenda mbali na uwepo wa Mungu, umeenda mbali na neema, umeenda mbali na njia ambayo Mungu alikuexpect kwenda. So tubu, rejea, repent, return, repent, return. Mwambie Mungu katika ghadhabu, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema. Receive what you don't deserve. Ulistahili kupigwa, ulistahili hukumu, ulistahili kuangamia, but when mercy stands, rehema zinaposimama zinaita badiliko. Rehema inasimama kugeuzia adhabu. Badala ya adhabu, rehema inasimama katika jina la Yesu. Inawezekana iliandikwa maisha yako yaharibike, watoto wako nao waje wazae ovyo ovyo kama wewe. Inawezekana iliandikwa ufe kabla ya wakati, lakini rehema zinaposimama, tunapoitia rehema kusimama, tunageuza matokeo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukisoma kitabu cha Yona unaona baada ya Yona kufika Tarshishi na kuanza kufika Ninawi na kuanza kuhubiri, the Bible says alipotembea mwendo wa siku 3 akiwa anahubiri kuhusu watu kutubu, mfalme akapewa taarifa, watu wote wakaacha kula, mpaka wanyama, mpaka watoto wachanga, nobody ate nothing, na wakavaa magunia na kuanza kuomba. Wakavaa magunia na kuanza kuomba, nchi nzima ikamlilia Mungu. When they cried to God, walipomlilia Mungu, Biblia inasema Mungu akaghairi. Mungu akaghairi mabaya. Our God hapendi mtu yote apotee. Anasema hafurahishwi na kufa kwake mtu mwovu. Kitabu cha Ezekiel sura ya 18 anasema hafurahishwi na kufa kwake mtu mwovu, ni afadhali ageuke akatubu.
Mungu afurahishwi na kufa kwake mtu muovu. Ni afadhali ageuke akatubu ili akaishi. Mungu anataka uishi. Mpango wa Mungu ni wewe uishi, na sio tu kuishi, uishi maisha ya mafanikio, ukastawi na kubarikiwa na kuneemeka, na kile ambacho unakifanya kiweze kusimama. Na ni maombi yangu asubuhi ya leo, lango la toba likasimama kwenye maisha yako, na kila kibaya ambacho adui alipanga kupitisha kwenye maisha yako, Jehova ageuze matokeo katika jina la Yesu Kristo. Hautakufa bali utaishi. I'm praying for you, Manto Sata Rikaba Yaraba Sande Debosa. I'm praying for you, I'm praying for you, I'm praying for you. In wrath, let mercy stand. Radaba Sande Debosapra. Koraba Saka Rabasa. Iraba Sante Debosaya. In wrath, remember mercy. In wrath, katika ghadhabu, rehema ikumbuke kwenye maisha yako. You are here, uli abort, ulitoa mimba, ulitoa mimba na kumekuwa na hukumu inalia kwenye maisha yako. Unasikia kama sauti ya mtoto mchanga wherever you are. Ukiona mtoto mchanga moyo wako unapasua kwa sababu ya kitu kibaya ambacho ulikifanya. I'm praying for you. Mungu akumbuke rehema katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uko unanitazama siku ya leo, umetembea na mume wa mtu na umesababisha maisha yule mama kuharibika. Ameacha nyumba yake, anakaa na wewe. Tunapoenda kuingia kwenye toba, may God forgive you. Let the man return to his house. Let him return home. Mungu atakutunza. Start a business, get a job, get a job, get a job, get something to do. Pata kitu cha kufanya uweze kuendesha maisha yako. Hata kama utashuka baada ya toba, sometimes kuna kushuka, kuna kushuka, kuna kupoteza. There was a time niliishi maisha fulani yasiyoeleweka. I had a car I was given, si nilipewa, si nilihongwa. I had a car, I was staying in a beautiful house. Nimepanga Mbezi Beach. Wanaokaa Dar es Salaam wanafahamu Mbezi Beach palivyo. I had a very good house ya kujitegemea Mbezi Beach, but when God told me to return, nikarudisha ile gari nilikuwa nimehongwa na huyu mama. I gave it back, na ikapelekea nikakosa hela ya kuweza kulipa nilipokuwa naishi. Nikarudi tena maisha ya chini, kutoka nyumba ya kujitegemea Mbezi Beach, nyumba ya kujitegemea ya kwangu Mbezi Beach, Uzunguni, Dar es Salaam. I went back to Mabibo Makuburi and started life kwenye single room. Single room, chumba na sebule, nikaanza maisha hapo tena, but Mungu hakuniacha. So kwenye kutubu maana yake kuna kurejea, kurejea maana yake kuna vitu na viacha, kuna vitu ambavyo inabidi uvipoteze ili kutengeneza maisha yako na Mungu. Kwenye kutengeneza maisha yako na Mungu, there are things you're going to lose. Kuna vitu utapoteza ili kuweza kurekebisha maisha yako na Jehova. Ni bora kupoteza nyumba, ni bora kupoteza gari kuliko kupoteza nafsi yako katika jehanamu ya moto. Anasema ni bora upoteze kiungo chako kimoja kuliko uingie jehanamu na mwili wako mzima. So I'm praying for you today. I'm praying for you today. May God give you grace. Mungu akupe neema. Mungu akupe neema ya kutubu na kurejea na kurekebisha maisha yako na kuanza upya. Chochote ambacho umekuwa unakifanya kibaya, as we are praying today, mercy is released for you to return. Mercy is released for you to return. Rehema imeachiliwa ili uweze kurejea katika jina la Yesu Kristo. Usiendelee na hayo maisha mabaya, usiendelee na hizo kazi za uovu kwa jina la Yesu. You can get a job. Inawezekana unajiuza kama changudoa. That's how you're running your life. Eh? Na ndio maisha unayoyafahamu. You can start afresh. Ukaacha uchangudoa, ukapata hata kazi, hata kama ni ya kufagia hotelini. It doesn't matter how small the job is. Mungu atakubarikia. Anasema usidharau siku za mwanzo mdogo. Do not despise the days of a humble beginning. Usidharau siku za mwanzo mdogo. Unaweza ukaanza na kufagia hotelini leo na ukawekeza kiela chako na ukaanza kabiashara kadogo. When God is blessing you, Mungu anasema una nini mkononi? So you must have something. Hata kama ni kabiashara kadogo, God can turn it around and make it big and make it great and bless you. Mungu anaweza akaigeuza biashara ya ndogo unayoona ya kijinga ikawa kubwa na ikafanikiwa na kustawi, na akakupa milango mingine mikubwa. Sometimes unakuwa kwenye eneo la biashara kama lango, Mungu akuconnect na watu wengine ukafanya vitu vingine vikubwa. Lakini unapokuwa kwenye maeneo ya uovu, watu wengi unakutana nao pia ni waovu. I pray for you today. May you return in the name of Jesus. Rejea leo. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Hebu tuombe sasa, tukaombe sasa, tukaombe sasa kwa pamoja, Mungu akaturehemu. Tukaombe kwa pamoja, Mungu aturehemu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tukaombe rehema, tukaombe rehema, ikiwa siku ya kwanza ya maombi yetu ya siku 5, siku ya kwanza ya maombi yetu ya siku 5 kama wanaume na wale ambao pia wanatujoin. Inawezekana ni mama na wewe pia ulizalishwa. Inawezekana pia na wewe ni mwanamke ulizalishwa kabla ya ndoa. Vunja hilo lango, vunja hayo marudio ili watoto wako wasije pia wakazaa kabla ya ndoa. Maana hizi roho zinahama toka from one point to another, from one man to another. So let's pray. Let's pray that God may close any door. Mungu afunge kila lango la uovu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Tatumia pia Zaburi sura ya 51 tukiwa tunaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Zaburi ya 51 inasema, E Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyomo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Anasema, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; nioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa uliyoiponda ifurahi. Unisafishe, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi; nioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Mungu atusafishe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakusihi, achilia damu yako asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaita utakaso, e Bwana, utakaso wa nafsi zetu na kila kamba za mauti ambazo zimetufunga, e Bwana, kila kamba za mauti that has been binding us, locking our lives. Manto prosia manta ikarabasande debosata mahato robo sanda dabasia korabasaka rabasai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaita rehema, e Bwana, tutakase kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Tumenunuliwa kwa damu ya thamani. E Bwana, naita utakaso kwa maisha ya watoto wako asubuhi ya leo kupitia damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Tuoshe e Bwana, tusafishe, tusafishe mbali na kila uovu, mbali na kila dhambi, mbali na kila makosa, tusafishe e Bwana. Rabasaka rabasa rabasanta rabasia ika rabasande debosa maya taba rabasia, maungo yetu e Bwana, miili yetu e Bwana, mioyo yetu e Bwana, kila uchafu uliopenya kwenye maisha yetu, naita rehema asubuhi ya leo, naita utakaso asubuhi ya leo kwa mamlaka jina la Yesu. Karabasaka rabasa karabasanta rabasia manta harabasaka ikarabasante debosa korabasanta rabasaya, mifupa ili ulioiponda ifurahi e Bwana. Mifupa yetu, mifupa inatengeneza shape. Bila mfupa hakuna shape. Bila mfupa hakuna shape. Inawezekana maisha yako yamepondwa mfupa, so hauna shape, which means hauna mwelekeo. Anaposema mifupa ulioiponda ifurahi, ili uweze kukaa jinsi nilivyokaa. Kinachofanya nimekaa namna hii na naonekana hivi ni mifupa, ni mifupa. It's the bones that creates a shape. When mifupa inapopondwa, that means you lose shape. Mifupa inapopondwa unapoteza shape, unakuwa ni linyama tu, linyama tu.
Vas-y, come on, come on. Yes.
So may God restore your shape. Restore your shape in the name of Jesus.
Encore, encore.
Some of you, mifupa yenu ya kiuchumi imepondwa, hauna shape, hauna mwelekeo, hakuna ambacho unafanya kikasimama.
Encore.
I pray this morning. Manto prasia bahata ikarabasande debosa, mifupa yako iliyosagwa Bwana aihuishe tena. Mifupa yako iliyosagwa, mifupa ya kiuchumi, mifupa ya maendeleo, mifupa ya ndoa, mifupa ya mahusiano ambayo imesagwa. Kata manto sata irabasaka rabasa karabasanta rabasia manto prata rabasia, mifupa iliyopondwa asubuhi ya leo Bwana akaiuishe tena, shepu yako irejee katika hali yako ya uchumi. Manto sata raba saka riba saya. Some of you, tangu umeachana na huyu dada hujaweza kuingia kwenye mahusiano tena yakasimama. Every time and whoever you meet, mna separate, mnaachana, mnatengana. In the name of Jesus, may your shape return. Shape yako ya mahusiano, mifupa yako ya mahusiano ikauishwe ili uweze kusimama tena mtu wa maana katika jina la Yesu. Pray rata manto sakata ikaraba sande debosa sharabababa sakata barabasia iraba santa rabasaya. Furaha ya Bwana ni nguvu zako. Furaha ya Mungu irejee kwenye maisha yako. Wengine haujawahi kuwa na furaha tena from the time you messed up. Hujawahi kuwa na furaha tena. I pray furaha ya Bwana irejee kwenye maisha yako. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10. Nehemia sura ya 8 mstari wa 10 inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. May God restore joy. Karabasaka rabasa karabasanda rabasita ikarabasaka rabasa. May God restore joy in your life. Bwana arudishe furaha tena. Natamka furaha kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Ukafurahie maisha yako tena, ukafurahie maisha yako tena, ukafurahie maisha yako tena. Katabasande debosaya rika mantorobosata karabasaka rabasa irabasande debosepra kora manta rabasaya. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 inasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Furahini katika furaha ya Bwana irejee kwenye maisha yako. Katabasanta rabasaya irabasaka rabasia manto prasia korabasaka. Furaha ya Bwana irejee kwenye maisha yako, kwa watoto wako. Furaha ya Mungu irejee tena, ukauishwe katika hali ya furaha, ukafurahie ndoa yako tena, ukafurahie maisha yako tena, ukafurahie kazi yako tena, ukafurahie nyumba yako tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Manto satarabasikata ikarabasande debosa manto robo shatarabasaya irabasaka rabasa yandarabasaka rabasia, kwa jina la Yesu. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 nasema, lakini Wagalatia 5:22, Wagalatia 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Upendo, furaha. Furaha ni sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu. Furaha ikaumbwe kwenye moyo wako leo katika jina la Yesu. Natamka furaha. I speak the joy of God, not happiness, because happiness goes with happenings. Happiness goes, happiness, excitement inatokea kutokana na mambo ambayo yanatokea. Excitement, hali ya kuchangamka. Sisemi changamko, nasema furaha. Deep down your soul, let there be joy in the name of Jesus. Ndani ya nafsi yako kukawe na furaha asubuhi ya leo, ukafurahie kazi yako, ukafurahie be restored in the name of Jesus. Ukafurahie maisha yako. Furaha ya Bwana ni nguvu zako. Nehemia 8:10. Furaha ya Bwana ni nguvu zako katika jina la Yesu. May God strengthen you with a joy, with a joy, with a joy, with a joy. Rapa sakata manto rabra irabasaka rabasa karabasanta brabosaya irabasaka rabasia. Furaha ya Bwana ni nguvu zako. Maanake bila furaha unakuwa dhaifu, unakuwa dhaifu, unakosa amani, unakosa mwelekeo, unakosa msimamo. But when the joy of the Lord is your strength, you can decide. Unaweza kufanya maamuzi. Pasipo furaha huwezi kufanya maamuzi.
Pasipo furaha ya Bwana huwezi kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu akili yako inakuwa haiko sawa, akili yako inakuwa haiko stable. Lakini Bwana anapokupa furaha yake, you can choose where to go. Unaweza kuchagua direction ya kwenda, unaweza kuchagua mwelekeo wa kwenda katika jina la Yesu. Mungu akupe furaha asubuhi ya leo. Mungu akurehemu. Mungu akurehemu. Amani iliyotoweka kwenye maisha yako ikarejee tena katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana akubali maombi yako. Bwana asikie sauti yako unapoomba asubuhi ya leo. Bwana akubali maombi yako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mipango yako iliyokwama ikafunguke tena katika jina la Yesu. Nguvu ya kutengeneza hela ambayo uliipoteza ikarejee maishani mwako asubuhi ya leo. Nguvu ya kutengeneza pesa ambayo ulipoteza ikarejee. Mawazo ya kueleweka, akili njema, akili njema ikarejee kwenye maisha yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maso taramanta rabasayata kiramanto robosata ikaraba sandedebosa korabasaka rabasa mayata manto robosa irabasanda dabosa korabasande debosa koramanto robosia ata manto roboshia radaba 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 sayako lande bahato robosaya. In the name of Jesus. Zaburi 111 mstari wa 10. Zaburi 111 mstari wa 10 inasema kumcha Bwana ndio chanzo, ndio mwanzo wa hekima. Wote wafanyayo hayo wana akili njema, akili njema. Na kuombea asubuhi ya leo ukawe na akili njema, ukawe na akili njema ya kuongozea maisha yako, ya kuongozea familia yako, ya kuongozea kampuni yako. Hautaanza biashara ikafa kwa sababu ya akili mbaya. Hautapata pesa ukamaliza kwenye pombe. Sio akili njema kwenda kwenye baa na kufunga baa na kusema kila mtu anywe bure, wakati watoto wako hawana account ya kusaidia future zao, wakati hujalipa ada ya watoto, hujalipa ada ya watoto. Sio akili njema, sio akili njema. Mungu akupe akili njema. Huwezi ukaacha mke wako ndani au mume wako ndani ukaenda kuchepuka, maana yake akili yako sio sawa. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. The fear of the Lord is the beginning of understanding. Kumcha Bwana ndio chanzo, ndio mwanzo wa hekima. Na wote wafanyao hayo, wote wamchao Bwana wana akili njema. Na kuombea asubuhi ya leo, Mungu akupe akili njema, akupe akili njema, akupe akili njema, akupe akili njema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hautanunua shamba na likapotea. Hautanunua anza biashara na ikafa njiani. Akili njema, akili njema. Karabasaka rabasa ya rabasanta rabasia rande debusaka rabasa korabasaka rabasa. Maneno ya kinywa chako, mawazo ya moyo wako yapate kibali mbele za Mungu. Whatever you pray, may God answer. May God answer. May God answer. May God answer. In the name of Jesus. Unachoomba Mungu akujibie, akupe kibali, akupe kibali, akupe kibali, akupe kibali, akupe kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Mungu anamwambia Kaini, je, ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Ukitenda vyema hutapata kibali. May God, some of you wengine wenu mnatenda vyema lakini hamuonekani. Hamuonekani. Wengine wenu mnatenda vyema but nobody notices you. Hakuna ambaye anakutambua. Hata ungefanya kazi nzuri namna gani ofisini, mtu mwingine wa chini yako anafanya kazi ya kawaida and then anakuwa accepted. But for you, no matter what you've done, nobody sees it. Hakuna ambaye anakiona kile ambacho unakifanya kwa sababu kibali kimefunikwa. Na kuombea asubuhi ya leo, kibali chako kifunuliwe, kibali chako kifunuliwe katika jina la Yesu. Kile ambacho unakitenda kwa wema ukapate kibali, kazi yako ipate kibali, biashara yako ipate kibali, kila mawazo ulionayo yakapate kibali katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mawazo ulionayo yakapate kibali, yakapate kibali, yakapate kibali, yakapate kibali, yakapate kibali. Karabasaka rabasia, o rabasanta rabasaya, korabasaka rabasaya, manto robosata, irabasaka rabasaya. Ukapate kibali, ukapate kibali, ukapate kibali, ukapate kibali, ukapate kibali machoni pa Mungu, machoni pa Mungu, machoni pa watu, machoni pa Mungu, machoni pa watu. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 26. Samueli wa kwanza sura ya 2 26. First Samuel chapter number 2 verse 26 nasema, na yule mtoto Samueli akazidi kukua, akapata kibali kwa Bwana na kwa watu pia. Mungu akupe kibali kwa wafanyabiashara wenzako, akupe kibali kwa mabosi wako, akupe kibali kwa watu waliokutangulia kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye familia. Unapelekwa ukweni ukapate kibali kwa wakwe zako katika jina la Yesu. I speak favor of God. Kibali cha Mungu juu ya maisha yako, ukapate kibali kwa Mungu, maombi yako yasikiwe katika jina la Yesu. I speak favor. I speak favor upon your life. Kibali cha Mungu. May God favor you. May God lift you. May God restore you. May God strengthen you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Ukapate kibali. Kibali cha maneno yako. Cha maneno yako. Maneno yako yapate kibali. Maombi yako yapate kibali. Whatever that you're doing, upate kibali. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karabasa karabasa. Karabasa karabasa. Zaburi ya 19. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Zaburi ya 19 mstari wa 14. Zaburi 19:14 inasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana mwamba wangu na mwokozi wangu. Maneno yako na mawazo yako, which means mipango yako ipate kibali. Utapoanza biashara mahali, wasiinuke watu wa kushambulia. May people favor you. Watu wakupe kibali, watu wakupe kibali kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Unapointroduce biashara mpya, may people accept it. Watu waikubali katika jina la Yesu. Be favored. Be favored. Unapohamishwa department, unapohamishwa department, unapohamishwa idara, idara utakayopelekwa upate kibali, upate uwe connected na watu wa pale katika jina la Yesu. Umechaguliwa kuwa bosi, kuwa meneja, ulikuwa chini, leo Mungu amekufanya kuwa meneja. Management ikukubali, wafanyakazi wa chini yako wakukubali. May people accept your authority. Watu wakubali mamlaka yako. Umechaguliwa kuwa mchungaji kiongozi mahali fulani. Hawa watu uliowakuta walikuwa wanatamani hiyo nafasi, your rivals, washindani wako wakupe kibali, wakukubali, wakubali waongoze katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, wakubali uongozi wako, waheshimu mamlaka yako. I speak favor of God upon your life in the mighty name of Jesus. Karabasaka rabasa irabasanta rabasia manto robosaka mandedebosarabaka lendraba irabasia manto shata rabasia korabasaka raba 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 sandedebosa maya rabasaka rabasa. Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Danieli sura ya kwanza mstari wa 9. Daniel chapter number 1 verse 9 nasema, basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Kila msimamizi wako, anybody above you, Mungu akupe, ampe moyo wa huruma juu yako katika jina la Yesu. Na namuombea kila mtu ambaye upo kazini na uko on probation, uko kazini na upo on probation, Mungu ampe huruma HR anayekusimamia, whoever that is supervising you, supervisor wako, Mungu ampe huruma juu yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anayekuandikia barua ya recommendation ili uweze kupata ajira, Bwana akupe kibali kama Danieli. Danieli akapata kibali na huruma machoni pa mkuu wa matowashi katika jina la Yesu. Bwana akupe kibali na huruma kwa msimamizi wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukapate utetezi wa Mungu, ukapate utetezi wa Mungu, ukapate utetezi wa Mungu kwenye hilo eneo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Namwombea kila mtu ambaye una kesi mahakamani asubuhi ya leo, wiki hii, mwenye kesi mahakamani, mwenye kesi baraza la kata, mwenye kesi serikali za mitaa, mwenye kesi popote pale unapopelekwa, katika jina la Yesu, Bwana akupe huruma juu ya waamuzi wako. Mungu akutetee, Mungu akutetee, Mungu akutetee, ukapate huruma machoni pao kwa jina la Yesu. Hautadhulumiwa hata kama unatakiwa kuhukumiwa, pamoja na kuwa una makosa. Mungu ampe hakimu huruma, ukapewe huruma machoni pake kwa jina la Yesu, ili adhabu itakayoamliwa iwe in your favor kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Some of you unapaswa kulipa mamilioni ya pesa, ukalipe pesa chache sana, something you can afford, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ulitakiwa kufungwa, nageuza kifungo kwa damu ya Yesu, nageuza kifungo, wakupe tu kulipa a certain amount, a small amount, a small amount, ukaachiliwe katika jina la Yesu. I speak favor. I speak favor upon you. Natamka kibali, ukapate kibali, ukapate kibali, ukapate kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo Bwana akurehemu, Bwana akuoshe, Bwana akupandishe, Bwana akutetee, Bwana akuneemeshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karabasaka rabasia mantoho shata karabasandarabosa ikarabasaka rabasa yarabasanta rabasia korabasaka rabasa mantoho shata rabasia korabasaka rabasa irabasande debosa korabasaka rabasa. Danieli sura ya 4 mstari wa 27. Danieli 4:27. Daniel sura ya 4 mstari wa 27 anasema, kwa sababu hiyo, e mfalme, shauri langu lipate kibali kwako. Shauri langu lipate kibali kwako, which means proposal yako, kila ambacho umekiandika na kukipeleka na kukiandaa kikapate kibali. Anasema Daniel alikuwa ni mshauri, ni one of the advisors wa mfalme. Anasema shauri langu lipate kibali kwako, which means presentation yake ipate kibali. Na kuombea shauri lako, mafaili yako ya kazi, barua yako ya ajira, dissertation yako, whatever that you're doing, may it find favor. Kila andiko la kwako likapate kibali katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Machoni pa msimamizi wako umefanya mtihani, Mungu akupe kibali kwa wasaishaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I bless you. Ninakubariki, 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 ninakubariki kwa damu ya Yesu. Maombi yako yasikiwe, maombi yako yasikiwe. Bwana akurehemu, Bwana akusafishe, Bwana akuponye, Bwana akutetee, Bwana akuinue. Ukawe na baraka wiki hii, ukawe na baraka siku ya leo, kokote unapokwenda. Mungu ageuze vitu in your favor, ageuze vitu in your favor katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naombea product zako. Kama umeshafika dukani, kama umeshafika dukani au kazini kwako, whatever you're doing, kama unafanya kazi ya kuandika, shika peni yako. Kama una product zako uko nyumbani bado, maana wengine bado ni asubuhi, ni mapema sana kwa nchi za East Africa. Kama uko nyumbani bado hujatoka, unauza biashara, ni mjasiriamali, hebu shika item hata moja au mbili ambazo unafanyia kazi, zishike sasa hivi nikakutamkie kibali katika jina la Yesu. Sawa na Danieli sura ya 4 mstari wa 27, nikakutamkie kibali. Unapeleka barua ya maombi ya visa au permit na unayo, shika sasa hivi. Shika passport yako, shika hata ID yoyote, Shika ATM card yako inayowakilisha mpenyo wako wa kiuchumi kwa jina la Yesu Kristo. Saa hii, let us pray, let us pray, let us pray. Tuombe, tuombe ukapate kibali kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Karabasaka rabasai irabasande debosa mantoho sata rabasia Korabasaka rabasa irabasanta rabasia. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 12 anasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kubariki kazi yote ya mkono wako. Na kubariki kazi yote ya mkono wako. Kila ambacho unagusa kufanya kulingana na Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12, whatever you touch to do may it be blessed. Kila ambacho unagusa kufanya kikabarikiwe. Na bariki kazi yako, na bariki biashara yako, na bariki miradi yako, na bariki proposal zako, na bariki kila ambacho unagusa kufanya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sawa sawa na Torati 28:12, whatever you touch to do may it be blessed. Leo hii hiyo proposal ikapite kwa damu ya Yesu, utatoa ushuhuda. Utatoa ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, you shall testify. You shall testify. Utatoa ushuhuda. Ninabariki kazi yako, nabariki product zako, nabariki product zako. Kila post ya biashara ambayo umepost ukapate wateja. Namba ya simu ambayo umetoa wakapige simu ukapate wateja, ukapate kibali. Pata ma message DM kwa jina la Yesu. Na kila ambaye unaenda kufanya naye biashara, I give you grace to close the deal katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kibali cha Mungu kiwe juu yako. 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 Manta brasia irabasaka rabasanta rabasa rabayanta rabosaya korabasaka rabasa korabasanda rabosa mantoho shita rabasia korabasaka rabasa. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kibali cha Mungu kiwe juu yako, kiwe juu yako. Kila ambacho unagusa kufanya ukapate permit yako, work permit ukapate, resident permit ukapewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. You are blessed, wewe ni baraka na umebarikiwa, na umebarikiwa na kutamkia katika jina la Yesu Kristo. Laana imefutwa kwenye maisha yako tangu leo. Mungu akutetee, Mungu akupe wepesi wa kile ambacho unakifanya, ukaweze kufanikiwa sana, ukaweze kufanikiwa sana, ukaweze kufanikiwa sana, kupita malengo yako, kupita mawazo yako, kupita malengo yako, kupita mawazo yako. Waefeso sura ya 3, Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso 3:20. Manto brahande debosayaka irabasande debosata manto korata mayarabasikraka. Waefeso 3:20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Waefeso 3:20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Mungu akubarikie kupita maombi yako, akubarikie kupita mawazo yako. Mpango wa Mungu kwako ni kubarikiwa beyond your imagination, which means kama mawazo yako yalikuwa ni kujenga nyumba moja, mawazo ya Mungu ni kufanya beyond that. Ulikuwa unataka tu harusi ya kawaida, mawazo ya Mungu ni kufanya beyond that. Whatever kile ambacho unapanga kufanya, kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni kukubariki kupita kiwango. Kwa jina la Yesu. I bless you today. I bless you today. Tunakaribia muda wa kusign in ofisini, nataka nikuache ili uweze kuendelea na kazi zako. Kama umeshafika ofisini kwako, Kama umefika ofisini kwako unanitazama, kaa kwenye kiti. Sit down, sit down, sit on your chair, sit on your chair. Kama umefika ofisini kwako, sit on your chair. Kaa kwenye kiti, kaa kwenye kiti kwa dakika chache. Kaa kwenye kiti. Umefika ofisini, sit on your chair. Baada ya kukaa, do the following. Vua viatu vyako, vua viatu vyako. Put off your shoes. Haraka. Naposema unafanya kwa haraka, because it's a prophetic guidance, and when it's prophetic we don't waste time. Vua viatu vyako. Hata kama ni dukani kwako, kaa alafu vua viatu. Kanyaga hiyo ardhi, kanyaga hizo tiles, kanyaga hiyo sakafu. Hata kama kuna baridi usijali, usijali. Hata kama kuna baridi, don't fear, don't fear. Kanyaga, usiogope, ni dakika chache tu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Ukiwa umekanyaga hapo tunasoma ile andiko. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3. Naona kabisa kwenye ulimwengu wa roho kuna mtu ambaye watu wanapambana kung'oa kwenye nafasi yako ofisini. They've been writing, umeshapewa warning letters and all that. They want to fire you from your job and you've been faithful working. I stand against it. Kaa kwenye kiti. Kukaa tafsiri yake ni kuwa positioned. Anasema umuinua mnyonge toka mavumbini na kumketisha na wakuu. Kuketishwa na wakuu maana yake ni kuwa positioned. Sasa sijui Kiswahili chake kizuri ni kipi, lakini ni kuwekwa kwenye nafasi. Thank God. Asante Roho Mtakatifu. Ni kuwekwa kwenye nafasi. Kuketishwa maana yake ni kuwekwa kwenye nafasi. Hata kama ni mama huko nyumbani, ndoa yako ina changamoto, wako hawakupendi, wanafanya mipango kufukuza, na wewe pia kaa kwenye kochi, vua viatu, kanyaga chini. Na maana nachokisema is prophetic, ni cha kinabii kabisa. Yoshua 1:3 inasema kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Kabaraba sande debosa. You are standing in that office. Umekanyaga kwenye ardhi ya hiyo ofisi, kwenye ardhi ya hilo duka, kwenye hiyo nyumba. Nobody will move you. Hakuna atakayekung'oa hapo mpaka saa ya Mungu ikifika ya wewe kutoka kwenda eneo bora. Biblia inasema tunahama utukufu kwenda utukufu. Tunahama utukufu kwenda utukufu. Tunahama utukufu kwenda utukufu. Glory after glory. Glory after glory. Glory after glory. Maana kutoka hapo you only go higher, not lower. Kutoka hilo eneo utapanda juu tu, sio kushuka chini. Hautafunga duka urudi nyumbani. No, you open another shop, you utali enlarge liwe kubwa zaidi. I speak upon your life. Glory after glory, that's the level you're going. In the name of Jesus. Kila mashambulizi, kila uchawi uliotumwa, mishale iliyotumwa, mishale iliyotumwa, mishale iliyotumwa, mishale iliyotumwa, mishale iliyotumwa kukung'oa, kukushambulia, kwa damu ya Yesu nazuia leo kila uchawi uliowekwa kwenye hicho kiti, kwenye hiyo ofisi, madawa yaliyotemewa hapo na ya paralyze, na ua nguvu zake. I paralyze it in the name of Jesus. I paralyze it. Manto prasata bayarabaha. Korabasaka rabasa. Ikarabasande debosa. Unauza duka mahali, kuna mtu amefungua biashara kando na anatumia uchawi, anauza vibaya mno, wateja hawaji kwako. From today, malaika wa Mungu na watuma kwa damu ya Yesu hapo mahali, wakavute wateja kwako kwa jina la Yesu. Tangu leo utauza mpaka utaogopa kwa damu ya Yesu. I speak it upon your life. Na itamka kwenye maisha yako kama sauti ya Mungu, kama mtumishi wa Mungu, kama kuhani, kama baba, kama nabii. I speak upon your life. Receive grace. Pokea neema.
Pokea neema, pokea neema. Nobody will move you. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama unatoka hilo eneo, utaenda sehemu bora zaidi, utukufu mkubwa zaidi. The Bible says utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. The last glory of this house shall be greater than the former. The final glory shall be greater than the former. Utukufu wa mwisho, utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko wa kwanza. So which means kutoka hapo unapopanda, you're going to a better place than where you began. Hagai sura ya 2 mstari wa 9. Hagai sura ya 2 mstari wa 9. It's the last scripture. Hagai 2:9. Anasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi, na katika mahali hapa nitawapa amani. Utukufu wa mwisho, which means wherever you are, you will only amount, utapanda kutoka utukufu mmoja kwenda mwingine, na utukufu unaoendea utakuwa bora kuliko ule former, kuliko ule wa kwanza. Mwisho wako ni mwema kuliko mwanzo wako, katika jina la Yesu Kristo. Na Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mwisho wako ni mwema. Nimekubariki asubuhi ya leo na kutamkia neema kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. God bless you. Kumbuka kutembelea YouTube. Kumbuka kuingia YouTube Nick Shaboka Jr, Nick Shaboka JR. Kuna masomo mazuri sana pale, nenda katazame. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe na kucomment ili nifahamu kuwa umetembea na umeona. Kuna masomo mazuri sana kama somo la usiku wa jana nilikuwa naongea na wanaume ambao tunaomba siku ya leo, nimesha repost, liko YouTube. Usisahau kulitembelea. Usisahau kulitembelea na kutazama, like and comment katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akubariki. Pia kumbuka kwenye account ya Instagram also follow, like, comment. Nenda Facebook, tuna account pia ya Pastor Nick Shaboka, Pastor Nick Shaboka na Nick Shaboka JR. You can kuzifuatilia zote. Invite people to watch kwa jina la Yesu. Mungu akubariki. Share the post, share hizo post tunazotupia hapo kwenye wall. Mungu akutetee. Kumbuka tuna mpango mzuri kabisa wa kutoka na singles. Kama ni single, tuna mpango wa kutoka siku ya Idi. Namna ya kupata hili, nenda kwenye account ya Pastor Rose Shaboka. Angalia account yenye followers 50,000 na zaidi. Kuna account nyingi fake za Rose Shaboka ambazo watu wamejaribu kuzifungua. Yenyewe imeandikwa Pastor Rose Shaboka, sio Shaboka au Shaboka 01. Kuna account fake nyingi. Angalia account yenye followers zaidi ya 50,000. Hiyo ndio account ya Pastor Rose Shaboka. Kwenye bio yake pana link. Unaweza kama ni single, click ile link, utaingia kwenye group itakayokusaidia kupa maelekezo what is happening kuhusu singles. Mungu akubariki, Mungu akutetee, Mungu akuinue, Mungu akuongeze, maombi yako yakajibiwe katika jina la Yesu Kristo. Mungu akuneemeshe kwa damu ya Yesu. Kumbuka tutakutana tena saa 4:30 usiku kwa somo na maombi. Tutaendelea na session ya wanaume kwa siku 5 kwa jina la Yesu. Umebarikiwa, usiogope. Usiogope. You can connect with your offering. Unaweza kujiunganisha na sadaka yako. Unaweza kuituma kupitia M-Pesa namba 0755 311 004. Because tumekuwa kwenye session ya ibada, so una haki ya kutoa sadaka. 0755 311 004. 0755 311 004. That's a number you can connect with your offering. Na Mungu akutetee na Mungu akutendee I prophesy to you, utatoa ushuhuda. You, yes, you shall testify. Mungu akupe amani. Kuna mtu anaitwa Ezekiel, umesema unapitia wakati mgumu sana, na kutamkia mafuta ya Mungu ya kupe wepesi kutoka leo. Kila ambacho unakifanya, kakifanya katika hali ya wepesi, smooth. Anointing breaks the yokes. Upako huvunja nira, na kila nira ya ugumu kwenye maisha yako imefutwa tangu leo. Pokea kibali cha Mungu kisichokuwa cha kawaida katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nakupenda na ninakuombea. Mungu akutetee, Mungu akutendee, Mungu akuinue. Kumbuka that number in our WhatsApp, you can also connect. Una any issue, come DM. Mungu akubariki, Mungu akutetee, ukawe na asubuhi njema. Mpaka saa 4:30 usiku tukutane tena hapa, takuwa live and direct. Ubarikiwe, Mungu akutendee, ikawe siku ya baraka kwako kwa jina la Yesu. Wanaume, usiache kufunga, usiache kufunga, it's important. Na nitakupostia maombi hapo, nitakupostia maombi. Kumbuka Habakuki tuliosoma. Kumbuka Zaburi ya 51. Just follow those scriptures, just follow those scriptures. Utatumia kwenye maombi. Saa wenzako wanapoenda lunch, wanapoenda kunywa chai saa 4, nenda mahali jifungie, omba. Saa ya lunch time saa 7 mchana, sijui ni 7, sijui ni saa 6, unapoachiliwa kazini kwako kwenda lunch, au muda ambao unautumia kula lunch, tumia huo muda kuomba. Mungu akubariki, uwe na siku yenye baraka kwa jina la Yesu. Amen. Thank you. Bless you.
Yes.
Katabayarabas.
Baba,